Baada ya makala iliyofanywa na timu ya Busokelo TV miezi kadhaa iliyopita kumhusu mkulima wa strawberry ndugu Jonathan Malakibungu, anapatikana ndani ya mkoa wa Mbeya, wilaya ya Rungwe, kata ya Kimo, katika mtaa wa Sikula. Hii leo timu ya Busokelo TV imerejea tena shambani kwake kutaka kujua nini maendeleo baada ya makala ile. Lakini hata hivyo, tukukumbushe mpenzi mtazamaji wa Busokelo TV kuwa timu yetu ilipotia kambi miezi kadhaa katika shamba lake, changamoto ambazo tulizikuta ni changamoto ya ukosefu wa soko la strawberry kwa mkulima huyu. Lakini hata hivyo, elimu juu ya ukulima wa strawberry ilikuwa ni changamoto kwake, na alieleza kuwa alikuwa akilima strawberry na kwa bahati mbaya sana alikuwa akiitumia yeye na familia yake, jambo ambalo lilizua tafrani kwa familia yake iliyokuwa ikimlaumu kwa kudhani kuwa alikuwa akitumia vibaya ardhi yake.
Kwa kweli mimi nilichukia. Baba kwa anachukua hela anaenda kununua strawberry kwamba tuipande, kwamba hiyo strawberry naipanda, yani sioni manufaa yake kwamba.
Lakini hapa anatueleza juu ya namna alivyoweza kunufaika na ujio wa timu ya Busokelo TV katika shamba lake na kufanya makala fupi iliweza kutazamwa na watu wengi katika channel ya Busokelo TV.
Mimi hapa baada ya kufika Busokelo hapa kutangaza kurusha zao hili la strawberry, nimepata mafanikio makubwa ya kupata simu za kutoka watu mbalimbali ambao wanahitaji zao la strawberry. Na vile vile siku hiyo hiyo, wiki hiyo hiyo iliporushwa, nikapokea wito wa kwenda kujifunza mafunzo ya mboga mboga na matunda Mbeya. Nilikaa siku 5 kwenye kampuni moja inaitwa Kiborowavi na nijifunza. Kurudi hapa tena nimepata tena safari nyingine ya kwenda Morogoro kujifunza mambo ya matunda na mboga mboga. Kwa hiyo nashukuru sana kwa Busokelo. Kwa sasa hivi napenda kuambia wateja wangu ambao wanahitaji hii zao langu hili la strawberry kwamba kwa sasa hivi baada ya kurushwa hii kwenda mitandaoni, nimepata mtaalamu ambaye ametoka Mbeya, amekuja hapa kunielezea, kunifundisha tena, kunipa ujuzi zaidi. Amesema nije kwenye shamba langu nifanye pruning, nihamishe ili miotea niiweke pembeni kwa ajili ya kupanua shamba lingine. Kupata wateja wa kunipigia pigia simu mara kwa mara kwa mara, ikabidi ndio nianze kiwango ambacho wao walikuwa wanahitaji, kwa sababu ni wengi ambao wamenipigia simu, mpaka hata watu wa nchi za nje wamenipigia simu kwa kuhitaji hii strawberry. Lakini waliponiuliza kwamba unapata kiasi gani kwa mchumo, nikashindwa kutoa jibu kwa sababu nilikuwa sijawahi kuuza. Alafu sasa hivi ndio napenda kwamba sasa hivi kwa sababu nimepata utaalamu, wale ambao walikuwa wanahitaji kilo nyingi nilikuwa nashindwa kwamba kuzipata kwa sababu shamba lilikuwa chafu. Sasa hivi baada ya kupata utaalamu, sasa hivi ndio nasafisha. Na kweli mimi nilivyolima nilifikiri ikishonana ndio napata mazao mengi na bora, kumbe sivyo. Sasa wataalamu baada ya kuja hapa ndio wakanielezea kwamba bwana, toa machipukizi, ibaki shina lile uliolipanda, ndio matunda yatatoka matunda mazuri ambayo ni bora kwa ajili ya biashara. Nikafurahi, ndio maana sasa hivi ndio nimeanza kutengeneza kutoa machipukizi kuyaweka pembeni ili niache shina nililolipanda nitoe matunda yaliyo bora ambayo yanaenda sokoni.
Eneo la shamba la strawberry limejitwalia umaarufu ambao umekuwa ukimuingizia kipato mzee Jonathan Malakibungu, ambapo watu mbalimbali kutoka maeneo tofauti wamekuwa wakitembelea, lengo kutaka kujua ni kwa namna gani strawberry inalimwa, lakini pia kujifunza juu ya kilimo hicho ambacho wengi wao bado hawajaweza kukijua. Huyu ni mmoja kati ya watu waliohudhuria kutaka kujua ni kwa namna gani strawberry inalimwa, na hapa anaeleza zaidi.
Ni mkazi wa Mbeya mjini. Sababu tumezoea sana, mara nyingi tunaenda tu dukani tunataka juisi ya strawberry, yogurt ya strawberry. Hatujui strawberry ni kitu gani, kinapatikana wapi, kinaotaje, kinakuaje kuaje. Na nilichokifanya nilitafuta mawasiliano na Busokelo TV. Namshukuru Mungu niliyapata, na nikaomba siku wakiwa na tour kwenda kwa mkulima wa strawberry wanijulishe na mimi. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Safari yangu ya kutoka Mbeya mjini mpaka kufika huku Mlima Rungwe sijajilaumu chochote. Nafurahia sana kwa sababu ni sehemu ambayo ni nzuri, watu wake ni wakarimu sana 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 sana, ni sehemu nzuri. Kwa Kwa kweli jamani, kama mnavyoona, angalieni wenyewe. Hivi vitu ni vizuri sana. Yaani ukiviona hivi ukiwa unaenda supermarket kuangalia, unaweza kusema ni kitu ambacho kinakuwepo kwenye mti mkubwa.
Busokelotv ina furaha sana kufanya kazi na jamii, kushirikiana na jamii katika kukujuza juu ya mambo mbalimbali yanayoendelea katika jamii zetu, iwe ni kibiashara, michezo, habari na mambo mengine kadha wa kadha. Tuna furaha sana kuwa chachu ya maendeleo ya watu wengine na chombo chetu kwa ujumla. Mimi ni mtangazaji wako Pomo Kiusa. Nikusihi kubaki nasi kwa matukio mbalimbali ya kihabari. Lakini pia kama ungependa kushirikiana nasi unaweza kunitafuta kwa nambari za simu 0622113984 wakati wowote ule, mahali popote ulipo. Tutakufikia ili kutatua kero ulionayo kwa kuwajuza Watanzania wenye utayari wa kushirikiana na wewe katika kutatua changamoto ulionayo. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare makala zetu.